Ni miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita madarakani. Uongozi pamoja na wajumbe wa UVCCM tawi la Mabawa A jijini Tanga chini ya mwenyekiti wake Athumani Sheria wakiongozana na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Athumani Babu wanafika katika kituo cha kulelea watoto wanaotoka katika mazingira magumu cha Casa Familia Rosetta kilichopo Raskazoni kwa ajili ya kutoa zawadi kwa watoto hao. Sheria anasema hiyo ni sehemu ya kutambua na kuunga mkono yale yote yaliyotekelezwa na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tupo hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo ndiyo ametimiza miaka miwili madarakani. Tumeona kama umoja wa vijana wa Mabawa tumuunge mkono kwa kufanya kuja katika vituo kama hiki cha watoto yatima pamoja na kutembelea vivutio vya utalii wilaya ya Pangani. Sisi kuisapoti kwanza serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania madarakani ni kwamba ametufurahisha vijana kwamba mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli vitu vyote alivyoviacha hajaviacha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyote vinakwenda. Sitoacha kumsifia au kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu kwa sababu tuliokuja hapa katusapoti, katuona, akatusapoti na anatuunga mkono. Mheshimiwa Abdara katusaidia, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Tanga ametusaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu anatusapoti na mpaka sasa hivi upinzani ndani ya mkoa wa Tanga upinzani umepungua.
Watoto walioko hapa ni watoto yatima ambao wanalelewa kwenye kituo hiki. Kwa hiyo mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi la Mabawa A, ambao mimi ndio diwani wa kata ya Mabawa, hili ni tawi moja tu kati ya matawi 10. Wameguswa na wameona ipo sababu ya wao kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuleta angalau kidogo walichojaliwa kukileta hapa kwa watoto yatima, ili na wao wajisikie kwamba wana wazazi, wana malezi mazuri sawa sawa na wale watoto walioko kwenye maeneo ya majumbani kwao.
Pongezi zikatolewa kwa serikali ya awamu ya sita, huku diwani wa kata ya Mabawa Mheshimiwa Athumani Babu akibainisha miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka miwili kwenye kata yake.
Kwa kipindi cha miaka miwili tu mpaka kufikia hapa, mama ameupiga mwingi, na sisi watu wa Tanga tunajivunia hilo. Mimi kama diwani wa kata ya Mabawa naweza kusema kwamba mama kwangu ameleta hela nyingi. Tuna madarasa pale matatu ya Uviko ambayo mama ametuletea pale milioni 60, tumejenga madarasa matatu, lakini kuna madarasa mawili ya TAMISEMI tumeletewa pale milioni 40. Kwa hiyo madarasa matano ya shule ya msingi sekondari Mikanjuni tumejenga pale. Lakini si hivyo tu, tuna matundu 22 ya vyoo kwenye shule ya sekondari. Lakini si hivyo tu, na madarasa matano mapya ya shule ya msingi kwenye shule tano za msingi. Lakini vile vile madawati, shule zote tumepeleka madawati 300.
Uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu ni uongozi uliotukuka. Kwa nini nasema ni uongozi uliotukuka? Ni uongozi ambao unajali wananchi wake, ni uongozi ambao unawatengeza vijana kuja kuwa taifa bora la baadaye.
Katika hii miaka miwili ya mama, mama yupo vizuri sana. Kama kwenye wanafunzi wa chuo pia nimeona wakaongezea mpaka boom. Iko vizuri sana. Pongezi kwake.
Hivi sasa tupo kwenye miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan, anajitahidi na anapambana mwanamke mwenzetu kututetea wanyonge wa hali ya chini na wa hali ya juu kwa pamoja. Tunatakiwa tumpongeze mwanamke mwenzetu, tusimvunje moyo, tumpe hongera zake kwa miaka miwili aliyoifanya. Ni mizuri, ni midogo lakini ni mizuri. Tunamwombea Mungu ajitahidi kadri ya uwezo wake.
Ndani ya miaka miwili ya uongozi wa mama, mama kaupiga mwingi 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 sana. Mama kafanya mengi yenye kuonekana. Najaribu kusema hivi nikiwa nafuatilia kwa ukaribu zaidi kwa vitu anavyovifanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Mfano, katika swala zima la utalii, mama ameonyesha nyanja mwenyewe pasina kuwatuma watu.
Ikiwepo kuboresha utalii wetu wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Anafanya watu wengi waweze kuipenda nchi yetu, wageni kwa wenyeji pia. Sisi kama vijana wa Mabawa tukaona hatuna budi kumuunga mkono kwa juhudi anazozionesha mama binafsi yeye kama yeye.
Mshauri tu mama yetu Samia Suluhu Hassan asichoke kupambana kwa ajili ya Tanzania wake, kwamba yeye anafanya kazi nzuri na tunaiona kazi yake ndani ya miaka yake miwili. Na ukiangalia katika mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini, kiukweli mama yetu Odo Ummy Mwalimu anafanya kazi yake ipasavyo, kiasi kwamba ni vitu vya kuigwa.
Kisha wazazi na walezi wakakumbushwa kuzingatia malezi bora kwa watoto kwa kupiga vita vitendo vya ukatili.
Ujumbe wangu kwa wazazi na walezi, kwanza kabisa wawapende watoto wao, wawachunguze watoto wao, wafuate mienendo na michezo ya watoto wao, kwa sababu vitendo hivi hawa watoto bila kuwafuatilia vitakuwa ni endelevu.
Kikubwa tunatakiwa tujitahidi katika malezi ya watoto wetu.
Judith Peter Ngandala ni mlezi wa watoto katika kituo hiki, akawashukuru Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Mabawa A kwa kujitolea kwao katika kuwasaidia watoto hao.
Kwa wageni wetu wanaokuja hapa, kwanza tunapenda kuwashukuru kwa wote ambao wanaokuja kuwatembelea watoto, kwa maana hawa watoto ni wa kwetu sote. Changamoto nyingi tunazipata kama mnavyojua, watoto wengi ambao walikuwa katika mazingira magumu, na changamoto nyingi tumezipata. Kwa mfano, tulikuwa na changamoto nyingi za maji na mashine ya kufulia. Pili, tunashukuru sana uongozi wa CCM kuja kututembelea. Tunashukuru sana.
Kazwika Juma, Tanga TV.